Hii ni MTV Online na kutangazia kwa njia ya mitandao mbalimbali ikiwemo Facebook na YouTube. Mimi ni Tryphon Odas na hii leo ikiwa ni Jumanne ya tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2025, matangazo haya ni ya MTV Online. Taarifa kuu siku ya leo: mashirika ya kiraia wilayani Beni na Kivu Kaskazini yatoa wito kwa vyombo vya usalama kutatizwa na ADF.
Société civile ya Mamove inaalerte juu ya mouvement mubaya ya ADF NALU ambayo imeweza kuonekana katikati ya Chan Chan Twei Iziro na kati ya muji ya Mangazi na Mamove.
Mjini Goma, wanawake waomba serikali ya Kinshasa kufungua benki.
Shi wakaaji wa Goma tunateseka, batufungulie banki.
Msikilizaji na mtazamaji wetu, hayo ni machache tu kati ya yale mengi tuliyokuandalia hii leo, ni kusihi tuweze kuambatana nami. Na taarifa zetu zinaanzia huko Beni, Kivu Kaskazini, ambako shirika la kiraia katika eneo la Mamove wilayani Beni limeomba viongozi wa kijeshi kuchukua hatua kuhusu usalama wa raia baada ya kushuhudia uwepo wa wapiganaji wa ADF. Kinosi ni mkuu wa mashirika hayo wa eneo hilo.
Société civile ya Mamove inaalerte juu ya mouvement mubaya ya ADF NALU ambayo imeweza kuonekana katikati ya Chan Chan Twei Iziro na kati ya muji ya Mangazi na Mamove. Hivi tunaleta mbia raia wa Kalalangwe, Miliota, Moliso, Mapasana, Mbingi wasiweze tena kuingia porini, kwani adui ameweza kubaki hapo Mutoi Iziro. Na tunaambia raia wa Mamove, Mangazi, Beuma, Nyama kwa kuweza kufungua macho vizuri na kutembea na makini, kwani kuanja siku ya tano ya juma jana adui iko natembea ndani ya pori ya Mapendo karibu na Mutwei Iziro, na huko iko natatiza watu. Na mambo ya kushangaza, tuna wandugu wetu wazalendo ambao wako huko hawapendi kuleta habari za huyo adui, na tunajiuliza wana mpango na kazi gani huku ndani ya pori. Hivi société civile inaambia jeshi ya kwetu kwa kuweza kumsaka huyu ADF na hajawahi kutatiza raia ya Mangazi, Mamove na Beuma Nyama kwa kusababisha usalama, kwani ameweza kusababisha usalama kuanja Katere, Komanda, Maimoya, Oicha na ana mpango wa kuweza kututatiza huko ndani ya lokalite ya Babila Bakaiko. Tunaita jeshi kwa kuweza kuraforce effectif ya majeshi ya UPDF FARDC na kufanya mapatrouille mwaxe ya Mamove Beuma Nyama ili raia iweze kuwa na uhakika ya usalama ndani ya hizo maeneo. Tunaita raia kwa kutuletea mahabari kwa muda unaofaa na hali yote ambayo inaonekana porini waweze kutupasha hizo mahabari. Na tunaweza kuambia jeshi ya kwetu wakuwa wanajua ya kwamba wakati wanaponyamaza kimya kwa kukatala kukamata mamlaka kwa ajili ya huyo adui, anapenda aonesha ya kwamba angali na nguvu na kuweza kuonesha ya kwamba angali na tatiza raia na kuweza kusabote kazi kubwa ambao jeshi imeweza kufaa kwa kuweza kuleta kimya ndani ya maeneo. Hivi tunaambia jeshi iweze kumsaka bila kurudia nyuma. Ni kakundi kidogo ambayo jeshi kakamata mamlaka yulo yake, hata ndani ya muda wa juma moja tutakuwa tumeweza kupata huyu usalama ambao tunalia, kwani raia iko naishi ndani ya wasiwasi kwa kuona ya kwamba adui kunatembea kama kilometre 30, hatuyapata habari ya kusema wameweza kuua hata adui mbili ama tatu, na inatuletea wasiwasi na matatizo ndani ya kazi yetu.
Hali hiyo imeshuhudiwa vile vile na mashirika ya kiraia wilayani Mambasa mkoani Ituri, na huyu hapa ni Ramsi Maliki Dogo akiwa katika mji wa Biakato.
Tuna alerte wakubwa wa serikali na population ya mterritoire ya Mambasa a general particulièrement wakulima ambayo wanafanya kazi za shamba ndani ya sheferia Bakwanja na ndani ya sheferia Babila Babombi surtout ku partie est, ya kwamba adui kwa sasa amekuwa actif ndani ya territoire ya Beni na territoire ya Irumu, na vike territoire yetu Mambasa na partager malimite tuko kwa mpaka mpaka ya hizo territoire mbili. Il faudrait population wakati wanaenda kukazi za shamba kuma partie est wawe makini sana, wakati wanaona mouvement suspect il faudrait waidenoncer mbele wakati ku wakubwa wa serikali, na wao waweze vile vile kufuatilia hiyo jambo. Adui amekuwa menasa sana na sana sana aweza kutokelea ndani ya maeneo ya kwetu na surprendre population, na ndio maana Na tunatoa mwito kwa wakubwa wa serikali waweze kufuatilia na zaidi sana waanze fanya mapatrouille ndani ya hizo maeneo, wasaidie population wafanye kazi za shamba na kusikue kibaya ambayo kinaweza kutokea, wasikie kuwa surpris na adui ameweza kukia attaquer population ndani ya hizo maeneo.
Tukitoka huko Ituri tunarudi Kivu Kusini ambako kwa sasa wapiganaji wote wameombwa kuheshimu msitishwaji wa mapigano kupitia mazungumzo ya Doha. Thomas Batangala William akiwa Uvira, Kivu Kusini, na ripoti zaidi.
Kivu Kusini tunakopatikana kwa sasa ni kusema kwamba hali ya usalama ni ya kutatanisha katika milima mirefu ya tarafa za Mwenga ambako kulikuwa mapigano kati ya jeshi, kati ya wazalendo na askari jeshi wa M23 katika maeneo mbalimbali. Ni kusema kwamba wazalendo wameshutumu M23 kwamba kuwavamia, ila pia viongozi wa M23 wamesema kwamba wazalendo walianza kwenda kuwachokoza katika maeneo yao, haswa katika tarafa za Mwenga na tarafa ya Walungu.
Na hali ikoje? Kuna mapigano ambayo yametulia?
Mapigano yametulia kwa sasa, na hivi tunavyozungumza katika mji wa Uvira kuna kikao cha usalama ambacho kimeitishwa na meya wa mji, kimekutanisha askari jeshi wa taifa, wazalendo, mashirika ya kiraia na wananchi kutathmini hali ya wiki jana na kuangalia namna gani usalama utaendelea. Kunakuwa tu visa vidogo vidogo vya mauaji ya hapa na pale ya watu wanaomiliki silaha kuingilia wananchi, kuwapiga risasi na kuwaua.
Tom Siunji, ni kwamba pande zote zimeombwa kusitisha mapigano. Je, unadhani kwamba zitakubali?
Pande zote zimeomba kusitisha mapigano, lakini wanazidi kuchokoana. Hakuna ambao wanaheshimisha wito huo, sababu toka wiki jana mpaka hivi tunavyozungumza, kila upande unakuwa unakwenda kuchokoza upande mwingine katika maeneo yao.
Na tukitoka Kivu Kusini tunarudi mjini Goma ambako wafanyabiashara wadogo wadogo katika soko kuu la Virunga wameomba uongozi wa AFC M23 kutatua shida za kodi kutokana na hali ngumu ya kimaisha. Dr. Bini Tambwe na taarifa zaidi kutoka Goma.
Wafanyabiashara wadogo wadogo katika soko kuu la Virunga mjini Goma, Kivu Kaskazini, waomba viongozi wa AFC M23 kutafuta suluhisho kuhusu kodi mbalimbali wanazotozwa sokoni. Wanawake wakiwa miongoni mwa wafanyabiashara katika soko kuu ya Virunga wamekuwa vilevile mstari wa mbele katika kulalamika kuhusu kodi wanazotozwa.
Sansi mkuu alisema chama ilikuwa juu ya kuleta maendeleo. Msoko wetu ya Virunga ina pale juu ya taxe. Tuko tunaona tunalipa taxe za mingi zenye hatucomprendre sincèrement. Hatujue kabisa kama zile taxe zenye tuko tunalipa zitafanya nini juu ya soko ya Virunga. C'est vrai, tunashukuru kwanza kwani chama ilisikia malalamiko kushi wenye tunaidalaka. Ilirudisha mataxe zangi zilikuwaka zamani. Lakini hatujue kama zile taxe ni juu tena kutusaidia kujenga, kwani tuna kama ngisi Goma ilikuwa zamani haiko ngisi iko leo.
Mwaka Kubuya, moja ya wahamasishaji katika kundi la AFC M23, akiomba watu kujenga umoja.
Pacifique ni kukuwa na ishi mzuri, ile mambo ya ukabila, ubaguzi, watu wanakuwa wanavitosha mwakili. Njo ya maana ile. Donc ni kusema watu wanapaswa ishi zile langue zetu zote, ile diversité ya malangues njo utajiri ya nchi yetu. Basi baambie que nchi yetu iko na utajiri. Utajiri ni ile diversité ya malangues.
Hii ikiwa mfululizo wa hamasa zinazoendeshwa na M23 katika maeneo mbalimbali kuhusu ujenzi wa umoja, amani na usalama baada ya vita vya muda mrefu, akisema Daniel Muderwa, mkuu kiongozi wa uhamasishaji wa wakazi.
Tuko hapa kwa soko la Virunga ili tulete mahubiri kwa wakaaji wetu wa Virunga, tukiwahimiza kupendana na kuishi pamoja, kuishi pamoja ndani ya upendo, kwa maana tunagundua ya kwamba ile kutengana kwa makabila ndio inasababisha Maendeleo ya Kongo inaendelea kubaki nyuma. Tunasema mkongomani ataishi pamoja, tutaishi sisi wote pamoja ili tupate kusimama kwa kujenga nchi yetu ya Kongo.
Mimi ni Dr. Bintambwe, MTV Goma.
Naam, kwa kuhitimisha matangazo yetu tunajiunga na Dr. Beni Tambwe katika kipindi cha wazazi wetu.
Katika makala ya leo tunakwenda moja kwa moja katika soko la Virunga mjini Goma ambako tunakutana naye Tantine Bora, mfanyabiashara katika soko kuu la Virunga, kuhusu hali ya kimaisha kwa sasa.
Kategoria banamuke biko musoko, kuko banamuke benye banauzishaka chakula, banauzisha vyeti. Kuko banamuke banauzishaka kambere. Kambere ni nini? Buchafu ya vyeti. Buchafu ilitoka mubalon, njo anaenda uzisha sasa.
Vyeti ni nini? Zile nguo wamevala?
Nguo ibashavala. Sasa ile nguo bashavala, ile buchafu tena ilitoka mubalon, njo ile mwanamke kona uzisha. Analangula nguo iko lalamikia desa desa 500 500. Asa ule mwanamke mwenye analangula nguo iko lalamikia desa desa 500 500. Pour que apate ration munyumba, c'est très difficile. Ni magumu ya nguvu.
Sasa bangi ilikuwa inawapa pesa bure ama ni nini?
Banke haikuwa tupatia pesa bure, hapana. Banke ilikuwa tusensibiliser shi mama wapato ndogo, inatuikalisha fasi moya bikunzi kwa bikunzi. Inauliza ba mama tubasaidie na nini? Inasema tupatie sasa vile mkopo. Banki hata tupatia makuta ya mingi sana, hapana. Inakwambia wenda kupatia 100,000 francs, mais mude mo utakucha 110,000 francs. Haiko makuta ya mingi, ni tunapasha tunaiwezaka sana. Ile mwele demo unapataka makuta ya banki na unakulisha na watoto. Sasa unamaliza tena unaenda unakamata. Vile na vile vile na vile. Ndio kitu tulitumika na banki vile.
Ndio tangu imefungiwa matatizo gani umeipata?
Tangu imefungiwa matatizo imekuwa mingi. Bana mama ba mingi basha acha soko. Habana makuta. Utachuruza na una makuta. Ana kumkopesha. Mimi sitamkopesha 20,000 francs njo yenye mimi niko nayo. Sitamkopesha 100,000 francs njo mimi yenye mimi niko nayo. Mimi mtamkopesha tunaendaka tu kule ku banki banakopesha na natumika. Na natumika. Matatizo ya mingi ba mama banaacha soko. Batoto banakukula inakuwa shida. Ba mingi banakuwa batoto ya bichuma na makopo. Banda logota u mabichuma, bana logota na makopo banda uzisha juu kule munyumba. Shida inakuwa ya mingi sana. Juu mama hana tena kwa tatosha ile msaada. Msaada ilikuwa toka ku banki. Ndio matatizo iko ile. Kwa mwisho mimi naomba AFC M23 pamoja na communauté internationale na Kinshasa baikale fasi moya, baangali juu ya shie yetu. Shie wakaaji wa Goma tunateseka, batufungulie banki. Banki itusaidie gisi tulikuwa naishi nayo. Tunateseka, tunateseka sana. Makala mingi hazina kwa batu juu mouvement haiko, hawana franga. Batu ya mingi bashaka homba na bashaka endekala kunyumba. Makuta kuchuruza mo hakuna, ishakaishi. Ndio maana kwa kula uko kuta makala mingi iko wazi. Makuta tena ilikuwa toka ku banki. Anda kopesha ku banki, anakia natia mkahala na churuza, lakini angalia gisi soko yote iko wazi. Soko yote iko wazi kabisa.
Watakuja ama hawatakuja?
Watakuja, lakini mfungule banki. Banki kisha funguliwa, batu yote tatwala tena makuta yako iko mule mu banki, anakia churuza. Juu Goma kulikuwa insécurité ya mingi sana. Mwaya kuweka franga munyumba ilikuwa nashindikana. Ilikuwa kidogo yako naweka kule ku banki, atuko pato ndogo ninakusaidia.
Ni hayo kwa siku ya leo, asante na siku nyingine.
Asante sana Dr. Bina Tambwe kwa kipindi hicho. Tuhitimishe matangazo ya leo hadi wakati mwingine. Asante, kwa heri. Mimi ni Tryphon Odas.